Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramla Abdi Ahmed hapa.
Nami Madina Eid.
It's been an amazing day, Madina. Unaona vipi?
Alhamdulillah, nakwambia neema, wanabiashara hawa nimefurahi.
Experience kibao.
Kitu kimenifurahisha ni manukato, yaani kila aina kutoka Uarabuni, kutoka Oman, kutoka sijui wapi.
Manukato. Hapo ndo ilikubeba kabisa.
Hapo ndo nanukia.
Ilikumaliza.
Nanukia.
Mashallah.
Unajua mwanamke kunukia, lakini si nje, bali ndani kule chumbani.
Bila shaka ni Fawahir. Hiyo ilikuwa stand ya Fawahir ambaye yeye pamoja na Nuru, wakumbuka yule Nuru pia kutoka Mombasa, Nuru is Ud.
Nuru, Nur Ud.
Kitu kama hicho.
Ud Nur.
Ud Nur. Ud Nuru ambao wanauza ud tamu sana za Kiarabu ambazo ziko na ile scent balaa kabisa.
Kweli.
Bila shaka it's been amazing day ambapo kumekuwa na kongamano ya wafanyi biashara tofauti tofauti ambao wamekuja wakaweka biashara zao.
Yaani mavazi, kuna vyakula, kuna mapambo, kuna design za nyumba, yani vitabu, kila aina ya biashara
Kuna majuice, kuna herbs za kiafya kabisa.
na biashara halali.
Kuna shule zilikuwa zinakuwa advertised.
Kweli?
Kunao zile products za herbal ambazo zimekuwa zikiadvertisiwa ambazo zinasaidia mwanamke pia vile vile kukata weight, kupata zile fats zao and everything.
Wait now.
Umeona?
Alafu kama unavyoona hii miwani Ramla amejipatia hapa hapa. Kulikuwa pia na tent maalum ya kujali afya ya macho.
Na kidogo kidogo kuna wale wametushtua wakatuambia kuwa tunaweza kuafford zile furnished apartments ambazo ni one bedroom, two bedroom, ziko sehemu za walisema wapi, Aga Khan, Parklands sana sana.
Apartments. Aga Khan.
Bila shaka it's been an amazing day. This was the 21st Halal Expo ambayo iliweza kufanyika hapa Kilimani Primary School bila shaka. Na for someone to actually reach their 21st, it's because they are doing something amazing over and over again. Umeelewa? Kwa hivyo huyu ni mwanamke bomba sana, hii ni timu kubwa sana ambayo wameweza kufanikisha mpaka 21.
Naam.
This is the 21st Expo ya Halal Expo. Nzuri sana. Umenotice pia hakuna mziki hapa, watu wametulia, lakini bado wanafanya biashara.
Kweli. Yaani kila kitu halali.
Mashallah.
Tunafuata sheria na kanuni za dini yetu tukufu kufanikisha biashara halali.
Bila shaka the next one watakuwa na just before Eid ambayo itafanyika pale CID.
Naam.
Itakuwa next Sunday. Kwa hivyo tupatane CID next Sunday inshallah majaliwa. Kutoka kwangu Ramla Abdi pamoja na Madina Eid tunakuaga kwa kusema maasalam.
Masalam.